Kama bado hujasubscribe, ni muda wako sasa uweze kusubscribe uweze kupata mafundisho mengi zaidi. Kumbuka, ukijifunza vitu vingi zaidi unakuwa na upeo mkubwa zaidi wa kuweza kuelewa vitu, lakini pia inakusaidia kuweza kuwa na upana wa fikra katika kutatua mambo. Listen to me. Leo katika Fumbuka Business Academy, leo katika Fumbuka Business Academy tunakwenda kujifunza aina saba za biashara, aina saba za biashara ambazo aina hizi saba za biashara ukiweza kuzifanya mwaka 2023, aina saba za biashara ambazo zinafaa kufanywa mwaka 2023 na kuendelea, mwaka 2023 na kuendelea. Aina saba za biashara ambazo ukizifanya katika hiki kipindi cha utandawazi ndani ya miezi 3, siku 90, tayari maisha yako hayawezi kubaki kama ilivyokuwa mwanzo. Haijalishi leo uko chuo, haijalishi umemaliza chuo, haijalishi umefukuzwa kazi, umesimamishwa kazi, haijalishi umestaafu kazi lakini ungependa kufanya biashara au kuingia kwenye utafutaji. Nataka nishare na wewe biashara saba, aina saba za biashara ambazo ukiweza kuzifanya kwenye hiki kipindi cha utandawazi tulichomo, hakika uwezo wa kufanikiwa inakuwa ni 95%. Naam, ni biashara saba, aina saba za biashara, aina saba za biashara, saba za biashara. Langu jina ni Paul Magola. Kama huja subscribe, subscribe sasa kwenye YouTube channel ya Paul Magola uweze kupata mazuri zaidi, kwa sababu tumeamua kuwekeza muda na research, utafiti kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe ambao una mtaji na hujui kitu cha kufanya, wewe ambao una kitu cha kufanya lakini unaona kinakwenda ovyo ovyo, wewe ambao unataka kuwa mtu fulani kwenye maisha, na sisi tunataka kushauri hapa. Okay, aina saba za biashara ambazo tufanya. Namba moja, kumbuka, haijalishi cha kwanza kabisa hapa duniani ukitaka kufanikiwa au kufanya kitu chochote lazima uwe research makers, researcher. Lazima uwe mtafiti. Kuwa mtafiti inamaanisha nini? Anamaanisha kwamba usifanye kitu chochote ambacho hujaweka utafiti kwenye hicho kitu. Usifanye kwa sababu utakwenda kupotea, utapoteza pesa zako. Nimeona watu wengi ambao wakipoteza pesa zao na kushindwa kufanikiwa. Sasa aina saba za biashara. Aina namba moja, lazima uwe researcher ama research developer, yani mtafiti. Lazima uwe mtafiti. Na aina namba moja, ukitaka kupata pesa nyingi zaidi lazima uwe mtafiti. Kwa sababu gani? 78% ya watu duniani hawapendi kufanya utafiti, kufanya utafiti wa ndoa zao, kufanya utafiti wa biashara zao, kufanya utafiti wa makampuni yao, kufanya utafiti wa nchi zao, kufanya utafiti wa biashara zao, kufanya utafiti wa ujasiriamali wanaofanya, kufanya utafiti wa kitu chochote ambacho kifanya. Kwa hiyo ukiweza kuwa mtafiti, hawa wasiopenda kuwa watafiti, kufanya utafiti, wote watakuwa ni wateja wako. Kwa hiyo namba moja, aina namba moja, lazima uweze kuwa mtafiti. Uweke akili yako kwenye kutafiti, kwenye research. Unafanya research ya vitu fulani, waelezee watu hii kitu kwa moja mbili tatu. Kwa wale watu wasiopenda utafiti, wote watakuwa ni wanafunzi wako. Kwa hiyo watapenda kujifunza kupitia wewe. Haijalishi una shilingi ngapi au una shilingi ngapi, baada ya muda fulani unaweza kuanza kuchaji pesa kwa sababu umefanya utafiti, una uhakika wa kile kitu unachokifundisha kwa wao. Aina namba mbili, lazima uweze kuingia kwenye real estate agents. Real estate agents. Hii ni biashara ambayo inafanywa bila mtaji, lakini unasajili kampuni. Ukitaka kufanya vizuri kwenye real estate, unasajili kampuni, unawatafuta watu wote wanaouza viwanja kwenye maeneo uliopo, watu wote wanaouza majumba kwenye maeneo uliopo, watu wote wanaotaka kupangisha kwenye nyumba kubwa za apartment kwenye maeneo uliopo, unawasajili kwa mikataba, kama ni 25%, kama ni 20%. Akiuza wewe unamsaidia kufanya masoko, kuuza, au kwamba aweze kuuza kwa maana ya kiufasaha au kwa kufuata taratibu vizuri zaidi asiweze kuumizwa. Lakini baada ya kuweza kuuza wewe unapata asilimia zako mle ndani. Kwa hiyo lazima uweze kuwekeza muda wako kwenye kitu kinaitwa real estate agents, real estate agent, real estate agents. Ukiingia kwenye real estate agents, kivyovyote vile ni rahisi sana kuweza kupiga pesa kiwepesi zaidi. Unapiga rundo. Kwa sababu gani? Huhitaji kuwa na viwanja vyote, huhitaji kuwa na majumba yote, huhitaji kuwa sijui na nini na nini vyote, huhitaji kuwa na magari yote. Wewe unafanya, huhitaji kuwa labda na mashamba yote au na vyumba vyote. Wewe huna kitu chochote, watu wanakuja wanasajili kwako na watafuta watu wanajisajili kwako, alafu baadaye watu wanaokuja kutafuta kama ni nyumba ya kupanga, kama ni nyumba ya kununua, kama ni kiwanja cha kununua, wanakuja kwako, wananunua kiwanja, unatoa hela kwa muhusika kwa bei mlizopeana, alafu unapata cha kwako cha juu. Haihitaji kuwa na mtaji wowote, start capital, isipokuwa inahitaji kuwa na akili na utundu. You want to do that career, I'm doing that, join me, I can help you how to do that. Real estate agents, Kwa Africa, wherever you are in Africa, you can do real estate agents, you can make a lot of money. Namba tatu, biashara ambayo unaweza kufanya kwa Africa. Africa bara lenye, nimesema Africa ni bara lenye nchi 54, ukijumlisha na South Sudan inakuwa na nchi 55. Sasa nchi 55, watu zaidi ya bilioni 1.3 kwa sasa hivi, wote wale ni wateja wawe kuweza kutengeneza pesa kwenye haya mawazo ambayo unayoyaongea hapa. Kwa this idea and in the 1.3 billion of population of African continent, all these are your client to make money wherever you are. You are in Kenya, you are in Nairobi, you are in Mombasa, you are in Tanzania, you are in Burundi, Rwanda, Ethiopia, South Africa, Congo, whatever, Lithuania, wherever you are in Africa, you can make money doing these all five types of business. This is Paul Magola. If you're not yet subscribed to the channel, please do so. I ask you to do so, and you can click share if you care, please, to help other people get the new information about how the good and the crew business idea to do in 2023. Biashara namba 4, fourth business idea to do mwaka 2023. Lazima ingia kwenye siasa. Una mtaji, hauna nini, ingia kwenye siasa. Kwenye siasa kinachokihitaji ni kitu kimoja tu. Be very confident to speak anything. You be very confident. And the logic here is you learn how to attack the higher people, higher leaders. Yaani unajifunza jinsi ya kuweza kuattack watu, viongozi wa juu. Mbona kiongozi fulani anakuwa hivi na hivi, unawachunguza, unamwattack kwenye eneo ambao ni weak part ya kwake, unamwattack. Ukishamwattack utaonekana wewe kama vile umegundua kitu fulani juu yake, kwa hiyo watu wanaanza kufuatia, namuona fulani ndo anaongea vizuri, naona fulani amemwongelea hivi hivi. So you get popularity by of course attacking somebody, lakini you get popularity next time kwa sababu hawa watu if they don't do research they will follow, they will ask you to be closer. Ah, bana bana, acha hizo, inspire wewe, baada ya kufanya hivi wewe kaa na mimi, mimi nitakusaidia, nitakupa pesa hivi na hivi na nini, they will give you money. Unaanza kutengeneza pesa kwenye kuingia kwenye siasa, kwa sababu kwenye siasa hakuhitaji degree, hakuhitaji PhD, they don't need master, they don't need your whatever qualification, but they want to be very confident to speak, to attack, especially on this politics part. You can attack the other politics part. The politician, they are like a prostitute. Unajua wanasiasa wengi wanakuwa kama mwanamke malaya, kwa maana kwamba akija mwanaume huyu ana pesa, they want to be stay closer. Ah, unajua bana, unajua bana, unajua yeye. Akija huyu tena chama kingine, mimi unajua bana, unajua bana, we are together, wewe ndo noma, wewe ndo noma. So kwenye siasa unajifunza kuwakubali, unajifunza kuwapa shout out, unajifunza kuwafagilia, unajifunza kuwanyenyekea, bado utaanza kupiga pesa kutokea kwa wao, kwa sababu wanasiasa wengi wanaogopa watu wenye confidence ya kujieleza na kusimamia na kuwaattack. Wanataka kuwapoza kwa pesa, zitakupoza kwa pesa na kuweka karibu zaidi, yawezekana hata kuwapa deal zingine nzuri ili uweze kupoza hiyo. Of course politics, join politics. Namba 5, be broker, ingia kwenye udalali. Udalali kama ni udalali wa magari, udalali wa kitu chochote kile, yani ingia kwenye mambo ya udalali, broker. Yaani wewe ndio mzungumzaji mkuu. Kama ni nani, labda kama ni kiongozi mkubwa, wewe unakuwa ni broker wake. Okay, mtu wa mbele ndo mzungumzaji mkuu na nini na nini, mpatanishaji yes na nini na nini, unaingia kwenye hiyo biashara, can be just broker, broker. Broker ni mtu ambaye of course pia anauza kitu ambacho sio cha kwake. Broker ni mtu ambaye anafanya negotiation. Kwenye broker lazima you be very very good in negotiation. Unajifunza kuzungumza. Mtu anauza nyumba, mtu anauza gari, mtu anataka kufanya hivi, mtu anataka kubadilisha kazi hii, mtu anataka kukutana na mtu fulani, wewe unakwenda pale unakutanisha, you go between them, you make them get together kwa utundu wako, unakuwa broker. Broker ni hivyo, unatafuta information hii, unaleta hii hapo, unakutanisha watu. Broker ni mtu ambaye anaweka watu pamoja kwenye cross deal. Kwa hiyo you can be a broker then you can make so much money in Africa. Hizi ni vitu ambavyo unaweza kutengeneza kwenye Africa. Namba sita. Namba sita, namba sita. Namba sita, lazima uweze kujifunza vitu. Sasa hizi hapa ndo maspata, magigantic. Those people with a gigantic mind, they do so, they have hii ndo transformation ya dunia. Namba sita ni lazima uweze kutafuta vitu vinaitwa digital business. Digital business. Google, Microsoft, ama YouTube, TikTok, si Snapchat, si Instagram, si Twitter, LinkedIn, tu, si Tango, si Lucky, whatever.
Hawa ni watu wote wameleta vitu vyao kufanya biashara online. They are doing online business. Bado wewe huhitaji kuwa hao kuweza kutengeneza pesa. Badala yake unaweza ukaa na huyu mtu wa research aka research kitu fulani, au unakaa na consultants yoyote akakusaidia kulingana na upeo wako au na akili yako na self interest, akakuambia kwamba okay, you can do this business here and you can start here. Unaanza hapo, kaenda hivi, kaenda hivi, na ukaingia kwenye kufanya online business. Kumbuka online business ndio biashara pekee ambayo inakusaidia wewe kuweza kutumia simu yako. What do you need here kwenye online business? You need a smartphone. You need a laptop. Unahitaji kuweza, kwa sababu hizo si editing, si graphics, si whatever, zote ziko online za kununua tu, alafu unaanza kufanya vitu vyako baadaye, kama ni mkufunzi, kama ni mwelimishaji, kama labda tuseme ni mtu ambaye unafanya labda kitu chochote, labda kutangaza vitu fulani online, you can do it wherever you are, bila nguo kabisa, unakuwa uko uchi wa mnyama, lakini bado unaweza ukauza vitu fulani online. Huko ndo watu wengi wanakukimbilia sasa hivi hapa. Mna millions ya watu wanajifunza jinsi ya kutengeneza pesa wakiwa ndani. You want to do well, I'm doing that. Me and some of my friend, me and my crew, we are doing online business. You want to do that, you need a consultant. Just please put your comment below and we can help you how to do that. Number seven. Number seven. Listen, number seven. Ukikumbuka ukirudi kule nyuma kwamba mpaka sasa hivi ukiangalia vizuri vijana wengi wanaendelea tangu dunia ya viwanda ianze kuendeshwa, vijana wengi wameanza kutengeneza masoksi, nguo, sijui viatu, nini, anatengeneza sabuni, anatengeneza mishumaa, anatengeneza nini, anatengeneza nini, anatengeneza nini. Oh, yani kila mtu anafundishwa sasa hivi kutengeneza vitu. Hey jamani, ingieni kwenye uzalishaji. Everybody they are learning about how to produce, how to produce, how to be produced. But the crucial part of production is sales. Selling. You produce, you don't know how to sell, you can't sell anywhere. Baadaye unaanza kuteseka na bidhaa zako. Watu wengi sana wameweza kuzalisha mavitu fulani, alafu dakika za mwisho yamebuma, yamebaki. Learn. Namba 7, lazima ujifunze online marketing. Online marketing, yani wewe ukae ndani uweze kufungua kama ni blog, kama ni Instagram, kama ni Twitter, kama LinkedIn, kama nini, kama TikTok, kama YouTube, kama nini. Uweze kuongea na hawa watu wa makampuni, tengeneza vizuri labda followers, tengeneza influence kubwa au popularity kubwa kule kwenye social media, alafu unachukua zile product unaanza kuziuza, unaanza kuziuza, kwa sababu dunia tunakoelekea sasa hivi hapa, the world has been digitalized, so we don't need to meet every time, but we can just meet through digitalized. You have a smartphone, I have a smartphone. You talk, we talk to me, I talk to you, we organize for the deal, then we go find the deal. You need my product, I send you my product. Kwa hiyo unachohitaji kujifunza ni online marketing. Ukijifunza online marketing ukafanya vizuri, bahati nzuri ukafanya vizuri kwenye online marketing, baadaye utakuja kuwa online consultants. I'm the online consultants, me and my crew and na wanafunzi wengi ambao sasa hivi ni ma consultants wa online. Huwezi kuwaona uso kwa uso, lakini wanatengeneza pesa nyingi sana kwa kila tarehe 21 wanatengeneza hela nyingi sana kwenye akaunti zao kwa kufanya online. What do you need? Very good smartphone. Smartphone nzuri with good camera, alafu you need content, you need research. Ukitaka kufanya hayo sasa, unakuja huku juu, unaanza kuwahitaji hao wote, mtu wa digital business, mtu wa of course labda consultants, mtu wa politics, mtu wa nini broker, unamhitaji huyo mtu wa real estate agents. Hao wote ni clients wako. Africa ndio sehemu pekee ambayo bado ni mpya kabisa, you can start them today and develop to the higher. Lakini learn the online marketing, you will do it well, you can be the online consultants helping people to develop their own idea, kutengeneza pesa bila kuwepo. Kumbuka, logic ya biashara ni kwamba kama biashara unayoifanya leo haiwezi kutengeneza pesa ukitoka ukiwa haupo. If the business you are doing today can't create money on your absence, meaning you don't have a big business, you have a big job. Listen to me. If you haven't subscribed to the channel, please I ask you to do so. Mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa asili ya Magola ya kwanza wa kiume. Kama huja subscribe sasa kwenye channel yetu ya Paul Magola, Paul Magola, na kuomba siweze kusubscribe pale ndani uendelee kupata elimu kubwa zaidi, na kama itakupendeza share hii video na watu wengine unaowapenda, kwa sababu if I can help you, you help somebody, we help each other, so we both win, we be the team. Team means together everyone win. Nakushauri sana kama unataka kujua vizuri kuhusu kuyumba kwa uchumi, hii hapo video nimesuggest kwako kwamba iangalie mara mbili mara tatu video ambayo nimeongelea hapo ya kuhusu economic crisis, Na kuhakikishia utajifunza kuweza kuelewa vizuri kuhusu kuyumba kwa uchumi kwa dunia, kwa bara, kwa nchi, kwa kampuni na kwa mtu binafsi. Mimi naitwa Paul Magola. See you next time.